Beautiful people, karibu tena katika YouTube channel yangu, na kama bado hujasubscribe katika akaunti hii ya Cute Flora, please subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike alafu comment chini kabisa katika comment section. Pia usisahau kushika alama ya kengele, kila nitakapokuja utakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Leo naelekeza pipi ya kifua. Yeah! Pipi ya kifua ni noma sana, anatumia mwanamme au mwanamke. Kama una matatizo ya ngozi, mfano una chunusi, makovu, ngozi imechoka, pipi ya kifua inafanya kazi nzuri sana. Pia sijakusahau, pipi ya kifua inaongeza hisia na hamu ya tendo. Je, unajua unatumiaje hii pipi ya kifua? Tafadhali endelea kuangalia video hii. Pipi ya kifua inaondoa harufu mbaya katika mdomo wako, pia harufu mbaya katika chupi yako. Unajua inaondoaje mpaka katika chupi yako? Tafadhali endelea kuangalia video hii. Pia pipi ya kifua inaleta joto, inaleta mnato na kukupa maji fulani hivi kwa wewe mwanamke. Na bado sijakusahau wewe mwanamme. Mwanaume utapata nguvu kabisa wakati wa tendo. Acha kabisa kwenda bao moja tu jamani, wakati kila siku unamsikiliza Cute Flora. Ukitumia pipi yako hiyo utaenda mabao hata matatu na dakika nyingi zaidi. Tafadhali tumia pipi ya kifua na uone maajabu yake inavyotumika. Pia pipi ya kifua sijasahau, inatumika kama pipi ya kawaida kabisa. Kuna watu wanapenda sana vitu vitamu. Namba 1, pipi ya kifua kwa ajili ya kuleta joto, kuleta mnato, kutengeneza maji maji katika sehemu zako ambayo maji hayo ni maji natural kabisa. Unajua pipi hii ya kifua ni nzuri sana kabisa, na utakavyotumia bwana wako au mke wako ataenjoy sana kupindukia ukitumia pipi hii. Unajua unatumiaje? Chukua glasi yako kama ya kwangu hapa unavyoona katika video. Baada ya hapo chukua asali yako. Baada ya kuchukua asali utapima nusu asali. Unajua kwa nini tunapima nusu asali? Kwa sababu hatuhitaji asali nyingi. Kwa hiyo basi, hiyo ndio asali yangu ambayo nimeipata kama unavyoiona hapo katika kamera yangu. Na baada ya kupata asali hiyo sasa, tunachukua pipi yetu ya kifua. Yeah! Unachukua pipi yako ya kifua kama jinsi unavyoona hapo katika video. Baada ya kupata pipi yako ya kifua utaimenya vizuri kabisa. Hakikisha unaimenya, unaitoa katika ganda lake ambako inapopatikana. Baada ya hapo utachukua pipi hii ya kifua utaweka kidogo kwanza, na baada ya kuweka kidogo kabisa katika hiyo nini yako, utachukua sahani kama jinsi unavyoona hapo, utachukua pipi yako, na baada ya kuchukua hiyo pipi yako utaanza kuikata pipi yako katika vipande vidogo vidogo. Vipande vyangu vinaanguka eh? Lakini usijali, ngoja tutumie ambavyo vinapatikana hapa hapa. Baada ya hapo chukua asali yako. Baada ya kuchukua asali yako, chukua pipi zako ambazo umezipata katoka katika baada ya kuzivunja vunja, weka vipande vichache kabisa, yani weka kama umepata unga, weka unga kidogo kabisa katika hiyo asali yako. Changanya vizuri asali yako kama jinsi ambavyo unaona hapo katika video yangu. Baada ya hapo utasubiri kwa muda wa dakika 5 tu peke yake. Na baada ya kusubiri kwa muda dakika 5, na mchanganyiko wetu sasa hivi utakuwa uko tayari. Yeah! Baada ya kuwa mchanganyiko wako sasa uko tayari, unajua unatumiaje mchanganyiko wako huu? Dawa yako hii unatumia kwa ajili tu ya kula, yani unaramba kiasi, na kulamba kwake hakikisha usichukue pipi ambayo inapatikana kutoka hapa. Ladha yake ni nzuri sana kwa sababu unavolamba ladha hii ambayo inapatikana hapa inasaidia sana kuongeza joto katika sehemu zako, pia inasaidia sana kuweka mnato katika sehemu yako, pia inasaidia sana kuweka zile homoni zako ziweze kubalance vizuri kabisa, ili kusudi ukikutana na mpenzi wako aweze kuenjoy na wewe na kuwa na raha mustarehe na wewe. Tumia mchanganyiko wako huu pasipo kutumia pipi ya kifua yoyote, yani inamaanisha hiyo pipi ya kifua iliyokuwa ndani unaitoa, unakula asali tu. Namba 2, natumia pipi ya kifua kwa sababu tu ya kuondoa harufu mbaya katika mdomo, pia kuondoa harufu mbaya katika kei yako. Kama wewe una harufu mbaya ya shombo kama vile samaki, au dagaa au una harufu mbaya sana ya mdomo, tafadhali unatumia pipi hii kwa ajili ya kukata hiyo harufu mbaya. Au pia una harufu mbaya ya mwili, mwili wako unatoa harufu kama vile sijui kitu gani, fanya hivi. Chukua glasi yako kama jinsi unaona hapo katika video yangu, na baada ya hapo chukua maji yako ya kawaida kabisa kama unavyoona hapo. Baada ya kupata maji haya ya kawaida unavyoona hapa katika video yangu, inategemea na wewe unatengeneza kitu gani. Kwa hiyo utachukua pipi yako ya kifua ambayo uko nayo. Baada ya hapo utaweka pipi yako ya kifua hiyo katika maji yako hayo. Baada ya kuweka utasubiri kwa muda wa dakika 5 tu. Hakikisha pipi yako haiyayuki ikiwa katika maji. Utakoroga vizuri kabisa ili kusudi maji yako yabadilike harufu na ladha kwa mbali ya kutumia ile pipi. Baada ya hapo maji yako sasa yatakuwa yako tayari. Matamu sana. Hivyo basi unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja. Utatoa hiyo pipi yako ambayo iko ndani ya hayo maji yako. Baada ya kutoa hiyo pipi yako wakati iko ndani ya hayo maji yako, utatumia maji yako hayo kwa ajili ya kunywa. Utakunywa kawaida tu kabisa. Na kunywa huko utakunywa mara moja tu kwa siku na mara mbili kwa wiki. Hiyo itasaidia sana kukata harufu mbaya ya mdomo, kukata harufu mbaya ya kei yako. Wale wenye harufu ya shombo, harufu kama kitunguu swaumu, inaondoa kabisa. Wale pia wenye harufu mbaya ya mwili, utachukua maji haya kuweza kujimwagia katika mwili wako. Namba tatu, tunatumia pipi ya kifua katika tu mahusiano na kuweza kuleta zile hamsha hamsha katika mapenzi. Unajua tunaletaje hizi hamsha hamsha? Tafadhali endelea kuangalia video hii. Pipi hii ya kifua inaweza kumpa mpenzi wako, awe mwanamume au mwanamke, hisia za hali ya juu kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua pipi yako kama unavyoniona hapo katika video yangu. Hiyo ndiyo pipi yangu. Baada ya kupata pipi yako kama hiyo ambayo unaona hapo katika video yangu, kinachofuatia sasa, chukua pipi yako hiyo na uanze kuimung'unya. Imung'unye pipi yako hiyo kwa muda wa dakika 10 tu peke yake. Baada ya dakika 10, toa pipi yako katika mdomo wako. Tumia huo mdomo wako kwa ajili ya kupuliza kwa mpenzi wako katika masikio, kumbusu au kumlamba sehemu yoyote ile ambayo katika mapenzi yenu huwa mnafanya. Ubaridi huu ambao unapatikana katika pipi ya kifua na ile ladha ambayo inapatikana katika pipi ya kifua itaweza kumpa hisia za hali ya juu, kumpa hamsha hamsha na pia kumpa ile hali ya kuwa na hamu na wewe wakati wote, muda wote. Tafadhali hebu jaribu kuwa mtundu kidogo katika mahusiano. Jaribu kuwa mtundu kidogo katika mapenzi. Mapenzi sio dawa peke yake. Mapenzi pia ni utundu wako ambao unaufanya. Pipi hii hakikisha pindi unaitumia, hakikisha uwe umeitoa katika mdomo wako. Na zoezi hili hautakiwi kulifanya kila siku. Tafadhali mfanyie surprise mpenzi wako. Unaweza ukamfanyia mara moja tu kwa wiki au mara moja tu kwa mwezi, ili ajue hata wewe pia uko katika wale ambao waliokuwepo, ili kusudi kuweza kutuliza mahusiano yako na kuweza kumkamata mpenzi wako vizuri kabisa. Pipi hii kwa namna hiyo anatumia mwanamke na pamoja anatumia mwanamume. Hivyo basi, pipi ya kifua ni bomba sana na ni nzuri sana na inatumika pia kwa ajili ya ngozi yako. We ambaye una chunusi, we ambaye una makovu, we ambaye umeungua na cream, pia pipi ya kifua inaondoa kabisa kwa muda wa siku 3 tu peke yake. Unajua unatengenezaje pipi yako hii? Tafadhali endelea kuangalia. Pia pipi yako hii ya kifua inafanya mambo mengi sana kwa wewe mwanamume ambaye unahitaji kuongeza hamu na kuleta nguvu wakati wa tendo, ili usiende bao moja au mabao mawili au kwenda kwa sekunde chache. Mung'unye pipi yako vizuri kabla ya tendo, utaona maajabu ya pipi hii. Pipi hii ni nzuri sana, inategemea na wewe jinsi ambavyo unaitumia. Mimi natumia na ninaendelea kutumia na nitakuja kukupa feedback hapa hapa katika video yangu hii hii. Kipi kimetokea kwangu mimi, pipi yangu imenifanyia kitu gani kwa mpenzi wangu? Kuwa mtundu katika mapenzi, Tafadhali ondoa harufu mbaya. Usisahau kulike, pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Pia usisahau kushare na kushika alama ya subscribe na alama ya kengele. Kila nitakapokuwa na posti video zangu, wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Pipi yako ni ufahari wako. Kuwa mtundu ili kusudi uone raha ya mapenzi yalivyo. Tunaona video inayokuja. Bye bye.